Somo ambalo nahitaji utauliza maswali tena, lakini ningeomba leo nikimaliza tu naacha nafasi ya maswali, utayapata majibu ya maswali yote. Mwambie mwenzako, mimi niko tayari kusikiliza Mungu anasema nini.
Kusikiza Mungu anasema.
Ni kichwa cha habari kigumu, kigumu, sijui tutafanyaje. Ni kigumu lakini ni chepesi. Kichwa cha habari kinasema hivi. Kichwa cha habari kinasema hivi: kwa nini unaiba zaka? Kichwa cha habari kinasema kwa nini unaiba zaka? Amen. Mwambie mwenzako, mgeukie mwenzako, mwambie kwa nini unaiba zaka? Mgeukie tu mwenzako, mwambie. Kama aibi hata kujibu, kama anaiba atasema sijui. Mwambie, mgeukie. Muulize kwa sauti, kwa nini unaiba zaka hata kama aibi? Mgeukie tu mwambie. Muulize zaka ni nini? Muulize zaka ni nini? Amen.
Amen.
Wangapi wanaelewa neno zaka? Hapa kuna mambo mawili. Kuna zaka na zaka kamili. Napenda usikilize vizuri sana, ujifunze vizuri sana. Usije ukasema sikufundishwa, sikujua, sikuelekezwa. Zaka. Kumekuwepo na mafundisho potofu kwa watu ambao wameshajikinai, hawaliishi neno kwamba hata nisipotoa zaka naenda mbinguni, hata usipotoa zaka mradi wewe unasali. No. Ibrahimu mwenyewe alitoa zaka, baba yetu wa imani. Ibrahimu alitoa zaka. Sijui wangapi wanajua Ibrahimu alitoa zaka? Alafu kuna msemo mwingine inawezekana wewe uliwahi kufanya kwamba zaka unaweza kumpa mtu yoyote. Zaka unaweza kukutana na mtu kumpa zaka. Sio hivyo. Nakosea, msome neno la Mungu. Na ndio maana magonjwa yaishi makanisani, na ndio maana hata tukifanya biashara inafika sehemu tunakwama. Na ndio yani mambo mengi, magonjwa hayaondoki, tabu nyingi tu, watu hawafunguliwi. Utaona tunaanza maombi tarehe 25 mpaka tarehe 31 yatakuwa na mchakato, yanachapwa pale, nitawaletea yale tunayoyaombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa nini? Ni kwa nini? Ni kwa nini? Watu wengine wafikiri zaka ni kitu cha kawaida. Unaweza ukala alafu hukumiwi kwa sababu tayari ulishakufa. Maana ukifika kula zaka tayari ulishakufa. Wala tusidanganyane. Na haitoshi, inawezekana kwa unatoa zaka kwa kujifurahisha. Zaka sio ya kujifurahisha, ina kipimo chake. Zaka ni agizo la Mungu. Hata ungekuwa maskini, hata uwe tajiri, zaka ni agizo la Mungu. Uwe askofu, uwe mchungaji, uwe muumini, uwe mzee wa kanisa, uwe shemasi, uwe kiongozi si wa nini wa idara nini, zaka ni muhimu. Uwe mkulima, uwe mfanyakazi, uwe mfanyabiashara, uwe mfugaji, zaka ni muhimu, ni agizo. Sasa leo, kwa nini unaiba zaka? Mimi sijui. Mimi sijui. Napenda unisikilize. Nilikuwa na ongea na mtu mmoja kwenye simu, yeye yuko Arusha. Ni kiongozi wa idara ya wababa. Akaniambia, mchungaji, Bwana asifiwe sana. Nakumbuka miaka ya zamani nikiwa Magu, uliwahi kufundisha, nafikiri kama unaweza kumfahamu, ni mtu mzima. Wangapi wanamfahamu Magesa? Alikuwa mkuu wa wilaya wa Magu. Sasa hivi kule ni mkurugenzi mtendaji wa idara ya misitu. Magesa alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Magu na alikuwa ni mzee wa kanisa kwa mchungaji Mlewa pale. Mimi ndiye nilikuwa ni mwenyekiti kipindi hicho, inaitwa CA, Kristo Assemblies au Kristo Ambassador. Ikaja ikawa CGM, ikaja ikawa sijui nini nini, hivyo hivyo. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, nilipokea kiinua mgongo baada ya kustaafu. Tukakaa na mke wangu. Yule baba wewe unamfahamu, alikuwa mwaminifu sana, hata kwa michango ya kanisani alikuwa mwaminifu sana yule baba. Basi akasema tukakaa, tulipozipata zile pesa tukakaa. Tulipokaa tukajiuliza tufanyeje sasa, tumezipata hizi hela nyingi nyingi. Mke wangu akaniambia, wewe si unajua mimi nilikuwa unafanya kazi wewe na unajua hela hii umeipata, sasa unataka kuniuliza tena unifanyeje tena? Wewe ina maana Mungu amekusahaulisha leo au ni shetani? Wewe unajua tumepata hizi hela, tunatakiwa tutoe fungu la 10, tunatakiwa tumshukuru Mungu, pia tuweke ulinzi wa pesa zetu tulizozipata, tuzuie magonjwa, tuzuie shida, tuzuie misiba, tuzuie na kila kitu, ili pesa hii tuile kwa pensheni ya uzee wetu. Yule mama akasema ngoja mimi nikapike. Akaondoka. Alipoondoka akaenda jikoni, akatenga chakula kimeiva, mtengea chakula mume wake. Mume wake akasema, lakini mwanamke umeongea jambo zuri, lakini mbona hujaniambia habari tujenge nyumba, tufanyeje, tufanye hivi, watoto waende high school. Akamwambia kitu cha kwanza kabla ya mambo yote tutenge hiyo zaka. Kumbe yule mtu ameshaingiliwa, yule mtu ameshagunguliwa, yule mtu kuna vitu vimemuingilia. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa si vizuri kusema kwamba mkuu wa wilaya, maana wakisikia na wakuu wa wilaya wengine watasema kumbe wakuu wa wilaya ni wezi. Bwana Yesu asifiwe. Basi haleluya. Kumbe na yeye usiku aliota, ndiye akamwambia mke wake, mimi naomba pesa hizi hapa zihesabu, tuweke pembeni za Mungu, tufanye hivi. Kwa kifupi nasema hivi kwa sababu gani? Watu wengi wanafikiria kila zaka atakuwa sio amefanyaje, lakini Mungu anaendelea kutunza. Ipo siku moja unatembea barabarani ukuta unagongwa na gari. Hii ilikuwaje huyu? Au siku moja unatembea ukagongwa na nyoka. Maana tulielezana siku ile, sijaanza somo hapa, natoa introduction. Maana yake nini? Kuna watu wamemfanya Mungu wao sio Mungu anayewaongoza. Watu wamemfanya Mungu wao sio Mungu anayewapa utajiri. Watu wengine wamemfanya Mungu wao ni wa kutunduiza. Mungu wetu sio wa kutunduiza. Hata mimi kama mchungaji siwezi kufanya Mungu wangu ni wa kutunduiza. Mungu wangu ndiye ananipa utajiri, ananipa afya, ananipa sauti na kila kitu ninachoongea. Sitasubutu kugusa mali ya Mungu. Lakini watu mnagusa, alafu bado upo unanawiri. Utashona nguo nzuri, utavaa, utasikia mtu anakusukuma, lakini ndani ya moyo wako wewe ni mwizi wa zaka. Na watu wengi hawajaelewa zaka ni nini. Zaka mtu afikiri mshahara ni biashara. Zaka ni kwa kila kitu chochote ulichokipata wewe. Wewe hujawahi kusikia mara nyingi watu wanakuambia kwamba zaka unaweza kumpelekea mtu yoyote. Mungu ndivyo alivyokuagiza, au unakariri tu maneno ya watu ambao wameshindwa. Kitu cha kwanza kabla unapokuwa umepata, kabla hujafanya jambo lolote lile, baada ya wanafunzi, sijui kilimo, sijui gari, sijui kanunue nini, sijui mtaji wa biashara, kitu cha kwanza, hela ya Mungu usiile. Usiile. Uwe Uingereza usiile. Siku ukiila, yatakapoanza matatizo yataziba nafasi zote kwa pesa yote uliyoila pamoja na 5 ya 10. Sisi tunaelewana wapendwa? Haya nimekwambia sio maneno ya kukaa tu na jadili mimi sijui nifanye. Nilikwambia utaleta laana katika nyumba yako. Utaleta magonjwa katika mwili wako. Utaleta kukataliwa.
Sasa leo kwa nini unaiba zaka? Mimi sioni umuhimu wa kuiba zaka, sioni. Hivi hujakutana na watu, mtu anatakiwa atoe zaka shilingi 2000, sijui mnaelewa? Lakini atoi, anaweza akatoa mchango wa 50,000 au 20 akaacha kutoa zaka ya shilingi 2000. Ujue umekamatwa, ujue unabunguliwa. Hey, unaweza ukanunua nguo ya sikukuu ya 30,000 lakini ukashindwa kutoa zaka ya shilingi 1000. Tunajifariji tu, hakuna kujifariji, hakuna kujifariji. Kila neno likiimba kwako, kila neno kifundishwa, lichukulia hatua. Utakaa hapa tu, utasikiliza maneno ya Mungu, utafanya. Yule baba anasema mimi nilipoamua nikaona kwamba kumbe Mungu nilikuwa nakuibia, alafu mimi zaka zangu nilikuwa nikikutana na mtu nampa, nikikutana sijui na yatima nampa, nikikutana na mtu anaombaomba nachukua zaka nampa, kumbe nilikosea. Na watu mnakosea, mnakosea. Mimi zaka yangu sipeleki kanisani kwangu. Biblia imekuagiza upeleke wapi? Na niwahi kuambia saa nyingine wewe hujui, unafanya hujui. Lakini leo kwa sababu somo nakuuliza, kwa nini unaiba zaka? Yaani je, zaka zako ni za kujisikia au hata bila kujisikia utoi kabisa? Wagonjwa wa kifafa huwa waanguki kila mwezi. Kuna wakati anaanguka, unapita mwezi mmoja yuko mzima, unakuja mwezi mwingine anaanguka. Sasa kuna watu wa zaka namna hiyo. Hapa na zaka yako unapoitoa umfurahishe mchungaji mpendwa. Mimi nikitoa zaka simfurahishi askofu. Ni maagizo ya Mungu nitoe zaka. Haleluya. Ni maagizo ya Mungu. Tunaumia, tunatumia hela nyingi kwa magonjwa. Tunatumia hela nyingi mahospitalini. Unaweza kutumia 200,000, kumbe unatakiwa utumie 10,000 tu. Kwa sababu wewe zaka kutoa 5,000 ukajikuta umetumia 200,000, 300,000. Oh my God. Sasa tufundishane jioni ya leo. Uwe kijana, uwe mzee, uwe binti, uwe mwanamke, kama utoi zaka, hesabu zero. Ipo zero. Mwingine anasema mimi sitoaji lakini nabarikiwa. Hii baraka za nani? Au uelewe kwamba yako mambo mengine ni ya shetani. Shetani anawabariki hata watu wake wanakuwa na magorofa, lakini Mungu hamjui. Mungu anawabariki watu wake, anawalinda, anawapigania, anawatia nguvu, ambao wanajua Mungu wao ni Mungu anayewapa utajiri. Unaiba zaka. Tena pale alisema unaiba zaka na nini? Na zabihu. Ila mimi naongelea zaka leo, siongelei zabihu. Nilishakwambia mimi na daftari kubwa zaidi ya hili. Yale makaunta haya. Hili na hivi. Hivi na hivi. Kila kwa mfano leo nikipata 10,000 naandika tarehe ngapi leo? 17 mwezi wa 5 nimepata shilingi 10,000. Pembeni naandika zaka ni shilingi 1,000. Hata kama nitakutana na mtu njiani akanipa, lazima nimpe Mungu. Namjua Mungu. Unajua tunafanya hivyo kwa sababu hatujamjua Mungu ni nani, dunia ni nini, wewe ni nani, mume wako ni nani, mke wako ni nani, watoto wako ni nani, kiongozi wako ni nani. Hii magonjwa yanayokuja, mwa mnasoma haya magonjwa yanapokuja, maana yake Mungu anaruhusu, kwa sababu hujayafanya ya kwake aliyekuagiza. Huna ulinzi, unalindwa tu kwa nguvu zako. Unaweza ukaamka asubuhi unacheza tu, unamaliza wiki hujaomba, unamaliza wiki hujasoma neno, na Mungu hajaruhusu kitu chochote kile kwako, alafu ndio unapata nafasi ya kujisifu. No, ziko taratibu za kimungu. Mungu ametuelekeza tusiishi kama watoto ambao hatumjui Mungu. Hii dunia utaiacha, utaondoka hapa. Mali zako unazozitegemea ziwe zako, utaziacha. Mimi huwa najiuliza nikiamka asubuhi mara nyingi, hivi Mungu leo, mimi leo Mungu ameniwezesha nimeamka, sijapitiliza usingizini.
Ukisikia matangazo ya vifo kwenye redio, ukisikia ajali zilizotokea barabarani, ukienda hata kwa wenzetu weupe, mameli yanayoingia yanazama. Sasa hivi watu wanasikia Israel, watu wanaangalia Israel, nini kinachotokea? Hakuna anayefanya biashara, hakuna anayeenda kanisani, hakuna. Watu wanapigwa ovyo, wakikutwa wamama wamekaa labda wanasukana, wanapigwa mabomu wanakufa, wakikutwa watu wako hospitalini wanapigwa huko huko. Hawamwangalii. Na juzi nilikuwa nasikia Marekani anasema sisi sasa Israel tutaiunga mkono. Yameletwa makombora mazito ambayo hayana rubani na ndege hazina rubani kwenda kuangamiza watu. Na mnafikiri mmemsikia Benjamin Netanyahu? Wangapi wamemsikia? Amesema sitaacha, hata mniache wote nitabaki peke yangu, napiga. Sasa wewe ulishatengeneza mlango wa kukaa tu bila kumjua Mungu wako ni nani. Umekaa tu uelewi. Hiyo neema unayotoka asubuhi unarudi jioni ni neema ya Mungu tosha. Halo, hebu twende hapa kitabu cha Malaki sura ile ya 3. Malaki ile sura ya 3, naanza mstari ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Nianze wa 7. Anasema tokea siku za baba zenu mmegeukia upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kwamba sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kumwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana nitakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa
Majeshi.
anasema toka
Tokea siku za baba zenu,
toka nini? Tokea enzi za
tokea siku
mmegeukia wapi? Kugeukia upande unajua ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kugeukia upande. Wangapi wamegeukia upande? Mkaacha nini? Mkageukia upande, mkayaacha manini? Maagizo ya Mungu.
yangu
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema nirudieni mimi. Yanaanza mahojiano sasa. Nami nitafanya nini?
nitawarudia ninyi,
Nitawarudia nyinyi. Asema nani?
Bwana wa majeshi.
Watu wanaanza sasa, wasema nirudieni mimi. Watu wanamuuliza turudi kwa namna gani? Na nirudieni mimi, si mtaniuliza? Na anasema jamani, nirudieni mimi mchungaji, si mtaniuliza? Turudi kwa namna gani mchungaji, mbona hatukuelewi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakauliza turudi kwa namna gani? Biblia inasema ndiye akaanza, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Turudi kwa namna gani? Akamwambia, je, mwanadamu atamuibia nani?
Mungu.
Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Biblia inasema ndipo akawaambia, lakini ninyi mnafanya nini?
Mniibia
Mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Wanamuuliza, mbona hatujawahi kuchukua shati lake huyu anayetuambia huyu mtumishi? Hatujawahi kuchukua hata ndizi zake, hatujawahi kuchukua hata. Akawaambia, mmeniibia mimi zaka na dhabihu, asema Bwana wa majeshi. Sio asema Mtume Paulo, sio asema mchungaji Lutta, sio asema Musa, sio asema nani. Mmeniibia ninyi nini? Mbona asema mmoja?
Zaka na dhabihu.
Twende, mmeniibia nini?
Zaka na dhabihu.
Tufanyeje? Akawaambiaje?
Ninyi mmelaniwa kwa laana.
Nyinyi mmelaaniwa kwa laana,
Maana mnaniibia mimi.
maana mnamuibia Mungu. Mtumishi wa Bwana anawaambia mmelaaniwa kwa laana. Na unaelewa maana mtu akilaaniwa hapati chochote, hata akikipata kinaenda. Haleluya! Na ndio maana saa nyingine mtu aliyelaaniwa akigusa gilasi inavunjika, akigusa kwenye kabati linaanguka, ukigusa biashara yako inaenda inaenda inakatika. Yaani umelaaniwa. Mtu aliyelaaniwa hana nafasi ya kubarikiwa mpaka laana iondoke kwake. Mimi najiuliza, hizi laana kwa nini tuzipate laana? Kwa nini tuzipokee laana? Saa nyingine kama nilivyokuambia, unakosa kibali kwa Mungu, unakosa kibali hata kwa majirani, unakosa kibali hata kwa watu, unakosa kibali hata biashara yako, unakosa kibali hata kwa ndugu zako, unakosa kibali hata kanisani, unakosa kibali hata kwa maneno ya Mungu, kwa sababu tayari iko laana. Na laana hujafanya jambo lolote, hujapiga mtu, laana yako ni kwa sababu unamuibia Mungu zaka na dhabihu. Ndiyo laana inayokupiga, ndiyo laana unakunywa dawa magonjwa hayakatiki, ndiyo laana inayokusababisha hata ukila ushibi, hata kama ukishiba. Kuna watu wengine hata asipokula chakula anakaa ameshiba. Unafikiri ni uzima huu? Ni uzima? Ni uzima. Akasema mmelaaniwa na tena taifa lote. Alisema hivi, taifa lote mmelaaniwa.
Amina.
Sasa ni wewe mwenyewe kujiuliza. Mimi sipati picha habari ya zaka. Mimi kama nafundisha zaka nafurahi kwa sababu siibi. Haleluya. Nafurahia kwamba ngoja liendelee somo hili kwa sababu siibi na sitaiba.
Amen.
Sitaiba. Saa nyingine mnazikosa baraka za Mungu. Saa nyingine mnakosa mambo ambayo mngeyafanya ni kwa sababu ya kuiba. Maana yake kama unaiba zaka, hakuna milango itakayofunguliwa. Na neno zaka watu wanasema, anasema muone kama sitawafungulia milango ya mbinguni nikawamwagia baraka tele, mkaziacha hizo laana. Anasema na mmelaaniwa taifa hili lote. Basi unakaaga anakuja Yesu amenia. Kuna bahasha tu kwa kuonyesha. Ipo. Ipo mwenye bahasha tu kwa nipe hapo. Hata kama imeandikwa jina la mtu. Haleluya. Nataka nikwambie kitu ambacho nakifanya kinakusababisha unaiba. Hii ni bahasha unakaa nayo. Si imeandikwa zaka, si ndio? Hii bahasha yako umejisikia Jumapili kama ya kesho kutwa kutoa zaka. Yaani umejisikia, ila una habari ya zaka, umejisikia. Unachukua ka shilingi 1000 au ka shilingi 2000, ka 3000, ka 4000, ka 5000, unakunja. Alafu mchungaji ameshaomba hapa uwabariki hawa watu ambao wametoka kwa uaminifu na nini. Wewe unafika kwenye kikapu, samani utakuja uchukue, unafika unadondosha. Yeah. Moyo wako haukusuti wala uhukumiwi, lakini ukimgonga mtu na baisikeli unahukumiwa. Ukimkanyaga mtu kwa mguu unasema samani nimekukanyaga, lakini hii zaka hukumiwi kwa sababu umeyaishi hayo, umeyazoea hayo, umefunga katika mambo yaliyo ya Mungu, katika sheria za Mungu alizokuagiza na maagizo yake, ila umefunguliwa kwa vitu ambavyo havina umuhimu. Halo, unapata hela. Hakuna mtu asiyepata hela. Kwani zaka amekwambiaje? Toa zaka kamili. 5,000 zaka yake ni 500. Mungu anataka Ni Mungu anataka shilingi 100 au shilingi 10. Hizi 90 zote anakuachia ujinome, anakuachia wewe ujibosi, anakuachia wewe ufanye. Maana ni hivi, jinsi muda unavyokwenda na unaendelea kuiba ndivyo unatengeneza migogoro na Mungu wako. Siku akiamua yeye akuachilie, watakufuata. Hata anasema hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Fuatilia katika hii zaka hii. Sasa hivi shida huwa ni nini? Tutaulizana maswali. Shida ni nini ya kutokutoa zaka? Kuna wengine tulikuwa tunaona wainjilisti huku kipindi kile Kotebe. Kando mwinjilisti kuanzia Januari mpaka Januari anatoa 1000. Hakuna siku unakosa ukatoa 1000. Unapata ukatoa 5000. Mbili tuko toka Januari formula, yani alishajiwekea yeye timu janja mbili mbili mbili, mwezi wa kwanza mbili, wa pili mbili, wa tatu mbili, wa nne mbili. Usijidanganye. Usijidanganye. Amka katika usingizi. Umeiba mno, na huu ujumbe unakuja kwa sababu Mungu ameona labda unakwenda kukata roho au labda unakwenda kupata matatizo. Bwana Yesu atusaidie kila wakati. Amen. Nilikupa mfano mmoja, sitawataja majina. Nikiwa kijijini kule, unajua shetani yupo. Unafikiri shetani amekufa? Huwezi ukamuua shetani saa hizi, ana muda wake. Pia tunawaimarisha watu katika neno la Mungu ambalo lina nguvu na kumshinda shetani. Tukawa kijijini kule, kulikuwa na watu wawili, tena wanawake, samahani, tena mabinti walikuwa hawajaolewa. Tukalima pamba. Naomba mnisikilize kwa sababu hiyo hela ulionayo sio mali yako. Ukiacha leo unafikiri itakuwa ya nani? Na mtu akifa watu wanakimbia sana kuanza kupekua masanduku, wanapekua wapi, wanaangalia makala, kwa sababu hakuna mtu anayejua leo unakufa, hayupo. Unachukua mianguko umekufa. Sasa watu wanaanza kuingia kwenye makaratasi huko kufanya mambo hivi. Serikali kwa nini inakuwa na documents? Maana yake kwamba akija mtawala mwingine watakabidhiana, bwana, katika benki tuna hela kadhaa, katika nini tuna hela, lakini wewe huna mtu wa kuweza kukabidhi mambo hayo, lakini na zaka utoi au unaendelea kula tu. Siku ukianguka unategemea utazipata wapi hizo pesa, wala utakuwa nazo. Na uelewe, wala usije ukadanganywa na mtu, kufa lazima ufe. Biblia haijakosea, anasema lazima uelewe nyakati kwamba unapozaliwa kuna wakati utakufa, lakini hakukwambia lini utakufa. Wakati wowote, any time ambayo Bwana atakuwa maisha yako yameishia hapo. Haya tunayofundishana, hata ukifa kama wewe ni mzima, ni furaha na raha na nafasi nzuri huko mbinguni tuendako.
Amen.
Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukalima pamba. Si mnajua vijiji tunalimaga pamba. Bwana Yesu asifiwe. Tukalima pamba, wakauza, wakapata pesa. Na nataka niwaambie, usije ukampelekea zaka mtu ambaye hakuchungi. Usipeleke, utamsababisha afe. Ukiniletea mimi zaka ya mchungaji Mkama au zaka ya mchungaji Focus ukanipa mimi, utamsababisha ile mchungaji hapa mimi nipate shida, kwa sababu mimi simchungi huyo mtu. Anatakiwa zaka yako mpe mchungaji Lutta, usipeleke kwa mwingine. Na kama mchungaji ataipokea huko, utamsababishia mauti, utamuua hata kama alikosoa kufa. Anasema kila alaye isivyostahili mtamkemea. Sasa watu wengine wamekuwa wakiama makanisa, bado anapeleka zaka yake Musoma. Hataki kumba mchungaji Lutta mpaka akutane sijui na kizingi mkuti, labda Bwana akuonye katika ndoto ndo ngoja mimi ndio napeleka hapo. Utamsababisha yule mtumishi kuishi maisha mabaya. Someni Biblia. Yaani ni hivi, nimekwambia zaka ipelekwe unakopenda wewe, ni mahali pale unapoabudia katika madhabahu ya Bwana alipopachagua jina lake litukuzwe kupitia wewe. Basi bwana, tumekaa, nafikiri hata mchungaji atajua. Tumekaa, tumeuza pamba.
Kumbe watu wawili mabinti wakapata hela, wakauza pamba, wakachopoka kuja Mwanza. Kumbe wanaleta zaka kule Kiloleli, wanapeleka zaka Kiloleli. Mimi maskini wa Mungu na tushati twangu mimi sijui kinachoendelea. Mimi sinamuomba Mungu. Kilifanyika nini? Hata angekuwepo bado hapo, hata angekuwepo hapo angekwambia. Wamebeba hizo zaka zote, mwingine alikuwa na 50,000, mwingine alikuwa na 30,000. Wamebeba hizo zaka, wanakuja kupeleka Mwanza kwa mtumishi mmoja tu ambaye si walikutana naye wapi, si ndio leo nafikiri walikuwa wametokea huko. Wakafika pale Makoroboi, wapande magari ya kwenda Kiloleli huko. Wa kwanza kuangalia ile hela haimo, imeshatoka, jamaa ameshamtoka. Wa pili kuja kuiangalia haimo. Wakaanza kujiuliza, simu hazipo, wapige simu kwamba mchungaji tumeibiwa huko. Simu zilikuwa hazijakuwepo. Oh, wakajifia huko huko. Mama mchungaji kama amesahau, nitamkumbusha yule mwingine wanamfahamu hao. Kuna binti moja alikuwa anaitwa Teddy, alikuwa na rafiki yake. Nenda kituani. Tumemaliza siku tatu. Walirudi Jumamosi jioni, Jumapili kuja kanisa la mchungaji. Tumeibiwa. Hela yote tulikuwa tunapeleka si wapi, tumeibiwa. Ilikuwaje? Ilikuwaje? Mimi nimeshtukia, nilikuwa nimefunga humu. Kanga imekatwa, kitenge kimekatwa, wakaenda na kile kilichokuwa zimefungwa hela. Na wewe mimi sijui ziliendaje. Lakini mwingine akakumbuka, sema kuna mtu mwingine alituletea kitenge akatuma, unakumbuka hela zamani, unabana wewe unadiria kitenge, hebu angalia, kumbe mwingine uko anachukua hela. Kitenge kizuri hiki. Waliporudi mpaka leo Yesu anarudi, hawakufanya vitu vya namna hiyo tena. Hakufanya. Mwingine tena akapata akakimbia. Huyo huyo anashindwa kumuelewa Mungu na namna gani, anashindwa kuelewa ameelekezwa nini, akakimbia. Alikuja kugonga toroli akalipizwa 60,000, na 60 hiyo hiyo ndio kwa ile atoe zaka. Gonga toroli la watu. Akaja anasema jamani, kama tunafundisha hivi vitu mwe mnasikiliza. Mwingine akashindwa kutoa zaka, akakutana na watu wanauza kakumba huko huko Ngaya. Amefika na baisikeli yake Magu pale, anakimbia na zaka. Akakutana na watu wanauza hizi dhahabu mnaziita feki, almasi kutoka Mwadui. Wakakusanya pesa yake, alikuwa na kibanda na hela ile ya biashara yake. Wakasema tupe na baisikeli. Akasema sasa nitarudia nini baisikeli? Almasi inasafishwa kutoka Mwadui yenye thamani ya milioni 2.5. Wewe huwezi kujiuliza, mtu anachukua 50,000, anachukua na tu bidhaa, si tu, alikuwa na majembe tena ameshanunua, halafu akuachie dhahabu ya milioni 250. Wanatiwa upofu kwa sababu ya kuiba. Tiwa upofu kabisa, ikaenda, anarudi mikono ameweka nyuma hivyo. Na mimi kwa kweli alikuwa ni mtu wangu wa karibu. Tukakaa, tulipokaa nikaanza kuwafundisha. Mlifanya moja, mimi sikuwateta, na mimi ukiniambia ukweli wako nitakwambia. Labda ufiche, nitakwambia ni 1 2 3. Yana kupata haya kwa sababu ya 1 2 3. Sikio la kufa lisikiaje? Ikafuata tena nyingine. Akapiga. Alipopiga kilichofuata, alikuwa ameweka pamba ndani kwake, ikaungua yote. Na ilikuwepo Biblia na hela zetu, alikuwa anatunza mtu mmoja hapo za kanisani. Zikabaki hela na Biblia ikaungua, pamba ikaungua. Usiku wa manane tunasikia nyumba inaungua. Nyumba ya mshirika wa mchungaji inaungua. Tena aliniambia mama mkwe, wewe kumwamba sitaki kumtaja jina. Nyumba ya ila. Kwenda kuangalia pamba imeteketea, aliyotegemea auze apate. Mungu sio kama unavyofikiria. Unaweza ukayafanya hayo ukaona hela ni nyingi kuitoa, ukafia usingizini. Sio lazima ugongwe gari. Hivi watu wa Mungu mnakuaje? Mimi namuogopa Mungu mno. Heri nibaki kuwa maskini, lakini vitu vya Mungu sivigusi. Unavigusaje vitu vya Mungu wewe? Kama una uwezo wa kugusa mali ya Mungu, mali za wengine si ndio naiba? Maana sio mwaminifu kwa dogo. Mungu anachukua 10% anakuachia 90.
Maneno haya sio ya kanisa la Mandu, ya watu wote wanaotaka kwenda mbinguni kuyaishi maneno ya Mungu. Sio wewe tu, hata wengine wa madhehebu mengine, wa makanisa mengine ambao hawafanyi haya wakayafanye. Watu huwa wanakuja kushtuka wameijiwa na shida. Kwenye raha washtuki wako. Utaendelea unanawiri, unafushika hapa, au ukigusa hiki kinakuja. Siku ya kupata shida ndio nakumbuka, kumbe ni hiki. Kumbe anasema mnaniibia. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Hivi hujawahi ukisoma basi unajiuliza, hivi kweli mwanadamu anaweza kumuibia Mungu? Akawaambia mnaniibia zaka na dhabihu. Hatufanikishi mambo yetu. Kanisa haliwezi kwenda kama watu wanaiba. Kanisa halitasonga mbele, mtapanga mipango itakwama kwa sababu, haleluya, namshukuru Yona. Yona alipoona mambo yanakwama na hao watu wanateseka, alijitoa mwanga kwamba msihangaike. Lakini Yona amewapigisha hasara, atakiwa apigwe viboko kwanza. Yona aliwapa hasara, amesubiri watu wanatupa shehena majini mpaka zimepungua zimebaki kidogo, eti ndio anajitokeza. Wewe unasubiri ufe wakati ulitakiwa utengeneze mambo yako kabla ukiwa hai. Maneno ya Mungu msiyaone ni rejareja, yana nguvu tena yanakata tena ni moto wao. Tusicheze na Mungu wetu. Wakikwambia fanya hili fanya hivi. Kwa nini watu hawapati maono? Kwa nini watu hawana mafunuo? Kwa nini watu hawasongi mbele kwenye kazi za Mungu? Ni kwa sababu ya ile laana, mpaka laana iondoke. Na laana haijasababishwa kwa sababu umepiga mtu. Laana ni kwa sababu unaiba, tena unamwibia Mungu. Angalia Mungu alivyotubariki. Nani hajabarikiwa hapa? Tumebarikiwa mno. Tumebarikiwa mno. Baraka mpaka ujenge gorofa, baraka mpaka uendeshe Prado, baraka tu za kuwepo naishi. Kuna watu wana magorofa, wana magari, wanapumulia mashine, wako Bugando. Wewe hauna chochote, uko hapa, lakini pamoja na kuwa na hapa bado unaiba tu kwa kile kidogo ambacho Mungu amekupa. Tubadilike, tugeuke, tusifanye hayo. Hakuna unayemfurahisha, hakuna. Wewe kila saa mimi piga hesabu yako. Njoo uangalie. Hata leo nimetuma zaka. Nilikuwa na shida, sikuigusa. Sikuigusa. Zilikuwepo taabu, sikuigusa. Wewe sasa ndio unatembea barabarani na mshukuru Mungu. Umekula hapo ulipo, umekula. Umekula. Na Mungu anajua umekula, na wewe unajua umekula, hata shetani anajua umekula. Anajua. Anajua. Hiyo laana unaiachaje? Mmelaaniwa saa zote. Hakuna mtu atakuletea neno la Mungu kama wewe ni mwizi, umelaaniwa. Mtu aliye na laana hana baraka. Ukigusa pesa, ukipata pesa 500,000 zinaisha saa hiyo hiyo. Siku mbili hazipo, una mipango. Unafanya biashara inaisha, hauna mpango kwa sababu laana ipo. Mpaka uikataa hiyo laana, na kuikataa laana ni sio kumwibia Mungu. Uikatae. Inawezekana hata ninavyosema hivi, jana ulipokea hata 200,000 hazipo. Umeshakula kama mkuku. Umepokea 10,000 asubuhi, haipo. Mipango haiendi, na hela unapata, mipango haipo. Unakuja unashangaa mtu anayepata ya kudunduiza 500 anapika tu chai hapo, anapika tu vitumbua hapo, ana pesa kuliko wewe ambaye kwa wiki unaweza kupokea hata 200,000. Hazipo. Mimi mtu mmoja tulikosana naye, nikamwambia wewe na uzee wote huo, pesa unapata, mshahara unapata, biashara unafanya, unapanga, unataka uzeeke mpaka umezaa wajukuu, unapanga nyumba tu za kupanga wewe. Wajukuu. Mchungaji sasa nitafanyaje? Una mshahara. Nikamwelekeza njia. Sasa hivi yuko kwake. Unafanya hiki hakiendi, unabaki unasema labda mimi niliroga. Hujarogwa, umejiroga wewe kwa sababu ya laana ulizozitafuta wewe.
Unapotakiwa kuwepo katika nafasi ya Mungu haupo. Mungu anamuuliza Adamu, maana alizoea kumuona pale pale. Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? Alisikia sauti yako bustani kajificha. Sasa Mungu anapokuuliza hivi, ni kazi yako kujiuliza, umefanya nini? Umeiba. Unaiba zaka. Heri ungeiba kuku, watu watakutoza faini. Heri ungekwenda ukaiba kitenge kwenye duka, watu wakukimbiza wakakupiga. Zaka ya Mungu, aibu huna. Nasema na nyinyi na watu wa taifa zima la Tanzania na ulimwengu mzima, dunia nzima, anayenisikiliza, hakuna vitu vya namna hiyo vya kufarijiana. Mimi zaka yangu nikipata fanya. Nimesema hivi, mtasababishia watu wengi matatizo. Mimi mchungaji Lutta hapa, zaka yangu siwezi nikaipeleka Anglikana, nitapeleka huku huku AGCCI, sipeleki huko, maana mimi kula wanichungi na wapo wanaonichunga. Inawezekana mko watu mpaka leo zaka zenu hamleti hapa, mnapeleka kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Unapeleka kwingine, ulishajihesabia hivyo. Kule mbinguni ulishafutwa jina, wanadamu wanakufahamu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kama utoi mchango kwenye mzengo, mzengo utakusahau. Sio nakujua kwamba wewe ni fulani, lakini wakileta kile kitabu cha haki cha michango ya nzengo, haumo, wanakwambia haumo, hatuchangi. Na Mungu hivyo hivyo atakwambia uliimba, ulicheza vizuri, ulinunua viti, lakini uliniibia. Hiyo ndio laana yako. Sikujui, ondoka hapa. Kwani hamjaona? Mtisa tulitoa mapepo, tulienda kufanya nini? Atakwambia sikujui. Kuna vitu ambavyo watu wanaviona ni vya kawaida. Hii zaka ni amri ya Mungu, na ndio maana ameipa hesabu. Kwani kwenye sadaka amekupa hesabu wewe kwamba sadaka madhabahuni wewe utatoa 20,000, usipokuwa na 20,000, lakini zaka amekupangia kwamba kila vitu 10 kimoja sio cha kwako, ni mali yangu. Mungu anasema 30,000 za mchungaji Lutta, 3,000 sio zangu mimi. Mimi nabaki na 27,000, 3,000 ni ya Mungu. Tufundishe watu wageuke, mambo yaendi, taifa linapata shida. Tunaweza kusema hawa viongozi hawajui kuongoza, kumbe wako viongozi ambao nyinyi ni watu wa Mungu, mnaiba, alafu mnaisababishia taifa linakuwa na laana kwa sababu ya kuiba hawa, alafu hawa ndio wa kwanza kulalamika kwa ajili ya mahitaji ya nchi. Mafuta yamepanda. Tunaona hii nchi tunafanyaje? Wewe mwenyewe jiangalie kwanza, wewe mwenyewe kabla hujatoa kibanzi kwa jicho la ndugu yako, toa kwanza kibanzi chako katika jicho lako. Tunasababisha laana nyingi. Hawa watoto wetu wadogo hawa, nilikuwa namwambia mtu mmoja kwamba usimlaumu mtoto wako, mtoto wako umemharibu wewe. Anataka kitu nampa. Wewe mtoto, Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto yuko darasa la 3 ana simu ya touch milioni 2. Umemharibu huyu. Siku kiondoka wewe atafanyaje? Umemharibu wewe. Ana chati. Wewe unafikiri mnaongea naye hapa, yuko Uingereza yeye mwenzako ndani ya simu. Unafikiri unaye hapa, mwenzako yuko Scandinavia. Unafikiri yuko hapa, mwenzako ana mpenzi wake huko, anachati naye. Ukimaliza form 4 nitakuoa au utanioa. Sababisho ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi sijui nifanyeje. Wewe mwenyewe. Hizo laana hizo. Halo. Mimi ni mshamba wa simu. Hii hapa. Sijui kuweka hata vocha. Nikipata dalili na wapeleka vijana weekend vocha. Sijui. Tukiwa Dodoma nawaambia bwana nirushie huko nitumie. Mimi ukiniambia sijui najua sijui saa nyingine kwa nasema sijui niache tu niwe natumia kale ka vifungo, lakini sasa nikiacha kuna watu wananirushia kwenye WhatsApp huko. Kwani kuna shida gani? Ndio maana laana zinawala watu. Sasa hivi hata nyimbo zinaimbwa, wamebadilisha nyimbo za Mungu. Watu wamerudi duniani, wanapiga ile miziki ya kanda bongo mani, lakini zinaimbwa nyimbo za Mungu. Sasa hivi watu nyimbo za Mungu zimebadilika. Mimi naipenda kwaya ya hapa. Kwaya hapa naimba kihalisia kabisa. Hawaimbi vile vya mpaka mtu anaanguka. Watu wamebadilika. Yaani taarabu zimekuwa ndio nyimbo za Mungu. Hivi watu Unipashe, unipashe. Yesu akawapasha. Yesu ni mshua. Nani kwambia Yesu ni mshua? Yesu ni mwokozi, sio mshua. Dunia imeharibika, watu wamebadilika. Leo watu wanaimba nyimbo. Yaani ukisikia kwaya, mwingine anavua mkoti anajifunga hapa, anaanza kukatika mwana kwaya huyo. Nyimbo za Khadija Kopa zimerudi kanisani. Nikuone vipi? Hivi unaweza kusikia mtu anaimba chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze kuimba kwangu chungu. Ukiimba hivyo unaona watu wanasinzia. Mshamba huyo. Huyo mshamba. Nani anaimba wimbo huo? Nani? Nimemwona mtu mwingine sio ni nani, simsemi jina. Unaweza, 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 unaweza Bwana. Unaweza, unaweza. Hii ndugu yangu. Unaweza. Mpaka naenda kutafuta ngurikonjo huko. Za nini? Si uimbe inavyoimbwa tu. Unaeleweka. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Anaweza. Nyinyi mpaka utukufu wa Mungu nakosa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Muislamu mmoja aliniambia bwana mchungaji, we kwa yako inaimbaga vizuri. Nyimbo tunazisikiliza kabisa. Watu wanataka midundo, kuchu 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 tata. Yesu viazi, viazi vya Yesu vya Mbeya, viazi vya Yesu vya Tabora, ni viazi. Ni wimbo wa Mungu. Na watu wanashangilia tu. Mwingine yuko kijana, nikamuona Yesu anakimbia. Masera wakamfuata, akaescape, sijui nini nini nini. Yesu ni mshindi. Hayo maneno. Umeshindwa kuimba. Jamani. Laana. Laana. Kwa sababu ukiimba nyimbo za utukufu, Roho wa Bwana anashuka, Roho wa Bwana atashuka, unaimba taarabu. Hashuki. Yesu huyo akapita pale, nikamuona, nikamfuata fuata, nikamuuliza, wewe Bwana Yesu watoka wapi? Unamuuliza Yesu anatoka wapi wewe? Eti natoka kutembea, nilikuwa huko na hubiri injili, injili ya kishua ambaye haibabaishi. Imba, nikamuona Bwana Yesu anapendeza, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Hata watakaoitikia bali na rubango. Kuna wimbo naimbaga hawa. Siku hizi siusikii. Bado kitambo, sio ule unafanana kitambo, lakini sio bado kitambo kidogo. Nyie mnaimbaga bado kitambo kidogo, yeye ajaye atakawia. Uko mwingine ule wa kwanza kabisa. Wa kitambo si unauimbwaje? Siku moja nitaupata tu. Si nitagogo nitaupata. Alafu kuna ule wa nini? Ule wimbo waliimbaga Mwabulenga na hapa ujuzi mliuimba. Huwa mimi hizo nyimbo zinanifurahisha sana. Kwamba kigango cha Maseba alelelele, mnaimba Kiswahili na nasemaje?
Botogwa, botogwa, botogwa.
Eh? Una
Ole Mlungu akantoma.
si usimame mwe hapo mmoja atoke. Baba ya kwamba Shemaroni kigongo cha Maseba unaanza Kiswahili.
Chukua maiki hapo. Ni nini cha
Chanzo ni nini? Alimpiga si Yesu. Kigongo cha Yesu chile chitale no.
Seba wana karuha, seba wana karuha.
Mm.
Simuona hata yule mchungaji aliyefariki alikuwa anawaambia piga sato sangara Mwanza hiyo
Mm. Amen.
neema. Alafu watu wakikaa wanafurahia. Hatuna haja kama watu wa Mungu wamefunguliwa, wanayafanya yaliyo ya Mungu, wakakaa na huzuni. Mtu anayeyatenda mambo ya Mungu kwa haki hana huzuni, utafurahia. Hata watu wakiimba unatamani ukeshe usiondoke kanisani. Sasa hivi ukianza maombi unaona najipa yenyewe yanaendeleza mfululizo mfululizo. Sasa hivi kwanza unajiandaa, mchungaji sio hata saa ngapi atamaliza. Hivyo laana. Majamaa yanagombana, tunakuibiaje sisi? Sasa mnaniibia zaka na zabibu. Walijibu tena, akaanza kuwapiga sasa, leteni zaka kamili. Leo watu wa Mungu wameona wizi ndani ya wewe. Hivi wewe nikuulize, wewe ambaye hutoi zaka, unaiba zaka, akipita jambazi mtaani kwako akachukua sufuria, si ni haki yake? Utampiga? Tuchukue mfano maana mtu hatoi zaka, alafu akapita mwizi akabeba kuku, akabeba sufuria, unamkimbiza? Unamkimbiza? Eti mwizi huyo. Unaanzaje kwanza? Eti mwizi huyo amebeba sufuria na kuku, mshikeni. Na jamaa na kuku na yenyewe unafukuza watu. Lakini angekuwa unatoa zaka, kuku wangapi? Mmoja. Kimbiza huyo. Au pale mara unauza nguo pale, jamani nafika ninabeba tu naweka. Ninauliza shilingi ngapi? Ninabeba tena ninaweka. Wewe fuatilia hata National, wamama wengi wanakwenda kuiba pale tu. Browse, mtu anaiba sindiria, nyumbani kaacha milioni 1. National hapo, si leo ipo. Fuatilia hapo uone. Mtu anaiba soksi lakini nyumbani kaacha bata. Kwa nini uibe zaka? Kwa nini uibe zaka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Hebu twende hapa tuone hasara za zaka, hasara za kuiba zaka. Utoi unaiba, hasara ziko kama nyingi tu. Unasoma Matendo ya Mitume sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka 11, alafu Nehemia 13:10 mpaka 12. Asante. Msikilize kwa makini.
Soma kwa jina la Yesu. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe
Wangapi wanaofahamu wanyoshe mkono uliwahi kuwasoma? Kumbe mtu anafahamu. Haya, twende.
aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
Ishia hapo, kaa kwanza. Hawa watu wamepatana, si ndio? Huyu kaleta lile fungu aliyouza kaliweka miguuni pa nani? Pa mitume. Kilichofuata ni nini? Wakamjaribu Roho wa Bwana. Endelea.
Na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Wanazuia thamani ya kiwanja sasa. Unazuia thamani ya Mungu, wewe unakula. Haya, twende.
Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako?
Kilipokuwa kwako akikuwa mali yako, yule ng'ombe alipokuwa nyumbani kwako, alikuwa wa kwako.
Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako?
Na kilipokuwa umekiuza wewe, ile thamani ya hela ilikuwa kwenye uwezo wako wewe mwenyewe.
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako?
Mtu akianza kuiba, ukiona mtu anaiba zaka, tayari alishaliweka neno moyoni kwamba nitaiba, sitatoa kipindi hiki, sitoi. Haya, twende.
Ukumwambia uongo mwanadamu,
Hujamwambia uongo mwanadamu
bali Mungu.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Hapana, alizimia eti.
Akafa.
Kumbe alipoanguka akafa.
Amina.
Akuchubuka wala kutoka meno.
Akafa.
Hey, Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa kwa nini umeiba zaka? Sasa hivi hapa kama ingekuwepo mtu huko ndani ungeanguka ukazimia, tukamwagia maji alafu tukakupepeta hivi. Twende.
Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya.
Hofu nyingi ukiambiwa maneno ya Mungu, hofu nyingi ikiingia kwako lazima ikupate, useme kwa nini nimeiba muda wote huu? Kwa nini nimefanya hivi muda wote? Haya, twende.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda,
Hivi sasa mimi ni hiyo sanda alinunua nani? Wakaondoka wakamtia katika sanda, wakaenda kumzika.
wakamchukua nje wakamzika.
Kumbe walimzika nje. Inawezekana kwenye lile kanisa kulikuwa na viwanja vya kuzikia watu. Hivi uliwahi kuona hapa kuna mjomba aliyeuliza kwamba Anania nani aliyemuua? Ulisikia ndugu yake yeyote anauliza kwamba Anania ameenda wapi? Twende kuangalia hasara hii.
Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia,
Sikiliza masaa haya, mwanamke naye anakuja ibadani, anakuta wanamalizia kuomba kwa ajili ya kutawanyika. Ehe.
naye hana habari ya hayo yaliyotokea.
Hana habari ya yote yaliyotokea.
Petro akamjibu,
Petro akamjibu,
niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo?
niambie we mwanamke Safira, mlikiuza kwa thamani hiyo?
Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo.
Huko unasikia Petro anamuonya Anania, kwa nini mmepatana? Sio mmepatana, mmepatana. Maana yake ndio maana aliitikia kwamba kwa thamani hiyo ndiyo tuliuza hivyo, kama alivyosema mume wangu. Na hana habari ya kitu kilichotokea.
Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana?
Imekuwaje watu mke na mume mkapatana, wakati mtu akiwa na roho wa Mungu anamwambia mimi nimekupa mfano, mimi usinihusishe. Sitaki niue watoto wangu, sitaki laana ingie nyumbani kwangu, sitaki mimi nigongwe na gari, sitaki mimi nyumba iungue moto, sitaki. Wewe kama unakula kula wako, mimi nitamwambia Mungu. Twende.
Angalia, miguu yao waliomzika mmeo ipo mlangoni,
Angalia miguu ya waliomzika mmeo iko mlangoni,
nao watakuchukua nje wewe nawe.
na wewe watakuchukua nje. Haya maneno yote ya Petro anataka toba ya huyu mama aseme, mimi ngoja niseme, mimi ngoja niseme, mimi hamna kiwanja tu baba, mume wangu alificha hela zingine, mimi simo. Angesalimika. Twende.
Mara akaanguka miguuni pake akafa.
Mara akaanguka miguuni pa Petro akafa. Wakafanyaje?
Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa,
Wakakuta ochaga gete,
wakamchukua nje wakamzika pamoja na mmewe.
wakamchukua nje, wakaenda kumzika pamoja na mumewe. Halafu ikaweje?
Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia haya.
Ile hofu isingekuja kama wale watu wangekuwa tunavyowahubiri, unaiba zako unaenda mzima. Lakini hofu itakuja ije siku moja. Tunamuomba Mungu, wewe unayeiba uanguke ufe, kanisa wote watajua watatoa zaka. Wangapi wako tayari kuanguka na kufa? Eti nani yuko tayari kuanguka na kufa? Unyoshe mkono hapa tuseme amina. Huwezi. Lakini ipo siku, sio mazoea. Sio kwamba walikuwa wameanza hapo. Na nilikwambia hivi, mkiwa wawili ndani ya nyumba, jamani, zaka sio kitu cha kukutesa wewe, wala zaka sio kitu cha kukufilisi wewe. Ni kitu kidogo mno, kidogo mno, wala kihitaji tashwishi, akihitaji. Sasa mimi nina milioni 100, naambiwa nitoe milioni 10, nabaki na milioni ngapi? 90. Wewe ukitaka kujua mtu mwaminifu apate hela nyingi, kabla ya mambo tutamwona anakuja. Mtumishi wa Mungu, mimi nimepata kaka hela, naomba uniombee, alafu yaweke mbele ya Bwana. Nakwambia hivi, kama unaiba zaka utoi kwa ukamilifu. Inawezekana ukawa unatoa zaka kwa kufurahisha. Kama utoi zaka kamili, utaniambia. Utasahau kusoma Biblia, utasahau kuomba. Watu wameshaomba, wewe umeshakula.
Yaani uombi, utaomba alafu maneno kumbukumbu za Mungu zenye kutia hofu, fanya hivi, haziji, hazitakuja. Inawezekana hata ibada hii inaendeshwa umekaa nyumbani tu unaangalia, hata kama kuna filamu unaangalia au umeweka kwaya, haijalishi. Ofa imo kwamba wenzako wako ibadani, uji. Ni wachache sana ambaye anaweza kafunga duka lake kwamba kuna ibada huko, niende ibadani. Bwana Yesu atusaidie na tuelewe zaka ni kitu muhimu sana kwa watu wa Mungu, sio kwa waumini tu, hata kwa maaskofu na wachungaji wote wanaomcha Mungu. Haleluya. Watu wameingiza mambo mengine. Unakwenda humu, unakutana kwenye simu hapa, anakwambia sio lazima utoe zaka. Unakutana, mbona zamani ulikuwa yasoma? Anasema nyakati za mwisho ni nyakati za hatari, watu wataacha kutoa zaka, ni hatari. Haleluya. Watu wataacha kuimba, ni hatari. Unayasoma maneno ya upotofu. Hebu jiangalie sasa hivi ulivyokuwa unatoa zaka, sasa hivi utoi. Nilikwambia hivi isikutishe. Unasikia mama? Mtu asije akakutisha. Unaweza ukawa na trilioni 1 na utoi zaka, lakini wewe kipo kibano. Itafika sehemu ubano. Hivi tunasemaga kwamba umezaa watoto 100 lakini Mungu hakupi kura katika sehemu hiyo, mpi Mungu kura katika sehemu hiyo. Ukifa unafanyaje? Kifo unakosa maziko. Mtu anakuwa mbona mimi sitoagi zaka lakini mambo yangu yanaenda. Mbona mimi sitoagi zaka? Kwani uliwahi kuona Mungu anamuua shetani? Na anajua anatesa watu. Uliwahi kuona Mungu anampiga mchawi kichwani? Tunakemea sisi, wanakimbia kama ni kuungua na ungua huko. Usijidanganye. Mimi. Ipo kuna kujaga kitu cha ajabu sana ambacho ulikuwa ukitegemei, mpaka ulimwengu unashangaa. Unashangaa. Tusiwe ni hivi, tusiwe na mazoea ya kumzoea Mungu. Zoea jirani, zoea shemeji yako, zoea sinani, zoea, lakini usiwe na mazoea ya kumzoea Mungu. Mimi nasema maneno haya, sijaanza leo kuhubiri. 85 mpaka leo miaka mingapi? Kwani sihubiri? Tusidanganyane, yako mafundisho mapotofu yenye unyonge na upungufu. Mnakwambia usitoe zaka bwana. Zaka ya nini bwana? Zaka inajiona mwenyewe. Mungu mwenyewe ameagiza. Alafu kuna watu wengine wauni tu wanakwambia katika Agano Jipya hakuna sehemu inayosema zaka. Usomi Biblia wewe. Ukisoma Waebrania, ukisoma Luka, ukisoma Mathayo, yako humo. Sasa utaki unaibagua eti hii ni Agano la Kale. Biblia inakamilika kwa vitabu vingapi? 66. Ikiwepo Agano Jipya na Agano la Kale. Leo tumeshindwa kuzifanya maagizo ya Bwana, mnaambiwa fanya 1 2 3, unabaki unashangaa. Watu huwa waulizi kwenye baraka, wanauliza kwenye unapotaka kuondolewa, yani unapoambiwa toa ndio unauliza sasa mchungaji nikitoa, lakini kwamba ubarikiwe, ubarikiwe Bwana akupe. Hakuna anayeuliza swali sasa mchungaji nibarikiwe vipi? Wewe mwambie mtu tupe hela hapa. Mchungaji unajua michango imezidi, lakini kama baraka zikizidi watu walalamiki. Eti mliwahi kuona mtu baraka zimezidi alafu unamlalamikia Mungu? Mungu, kwa nini umenipa nyumba mbili zote hizi? Uliwahi kumuona nani? Mungu, kwa nini umenipa pikipiki? Mungu, kwa nini umenipa gari? Mungu, kwa nini umenipa watu? Uliwahi kusikia mtu analalamika hivyo? Mwambie hela. Au unajua uchumi ndiye anaingia mfukoni. Uchumi anaangalia na huko hakuoni. Uchumi ni mgumu sana. Uchumi wa mwaka huu ni mbaya. Oh. Mwanadamu kama mwanadamu lazima atii sheria ya Mungu. Atii maagizo ya Mungu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia, soma Nehemia hiyo 10:12, 13 10:12. Nehemia 13 soma hapo. Hizo asa zingine unakosa ulinzi.
Amen.
Amen. Nehemia 13:12 nasema, ndipo Yuda wote walipoleta zaka za nafaka na mvinyo na mafuta kwenye hazina, nami nikaweka watunza hazina juu ya hazina, yaani Shelemia kuhani na Sadoki mwandishi na Walawi.
Ishia hapo, watasoma nyumbani. Ndipo Yuda wote wakaleta nini?
Zaka za nafaka.
Walileta hela. Walileta nini? Rudia hapo, walileta nini? Mafuta, nini, kila kitu. Mtu aishakariri mshahara tu. Mimi mwezi.
Ndipo Yuda wote walipoleta zaka za nafaka na mvinyo na mafuta kwenye hazina.
Nafaka, mvinyo, mafuta kwenye hazina. Nikuulize, Bwana asifiwe. Nikuulize, umepata karanga gunia 10, zako ni ngapi? Umepata gunia 10 za karanga, zako ni ngapi? Na ile moja Zaka ya nini? Ya nafaka. Haya. Yaani ukiwaambia mimi nawahurumiaga kama watu jamani, sio watu wanashindwa kuliishi neno la Mungu. Wakifundishwa watu wanahama, wanakuwa na mawazo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Haya, majaruba 10 yako mangapi? Bwana Yesu asifiwe. Nani aliwahi kutoa jaruba za mpunga? Una 10 ukatoa moja. Tumeanza mteremko huo. Bwana Yesu asifiwe. Mama yenu Mama Doi, yeye yule mama mimi na hata ukatae wanasema huwezi kujua yule mama yuko mbinguni. Yuko mbinguni. Mwana Madala alikuwa akipata mpunga. Mlikuwa mnaona. Yeye anaanzia malimbuko. Malimbuko. Kabla hajaja yeye anachuma, anajaza hata debe au kitini analeta. Mimi alikuwa mama mkwe wangu, lakini alikuwa anasema mchungaji wangu, anapeleka kwa mchungaji wangu. Analeta mpunga. Miogo akilima anahesabu matuta 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. La 10 hilo hapo. Tena alikuwa anamtumia mzee nani, mzee Ngega ndiye alikuwa anahesabu naye, anamwambia elini elini lulu zaka. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine huyo mama Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kila kitu, viazi anahesabu. Watumishi wa Mungu walio eti mimi sijui. Wengine mmekula. Eti wangapi walikula? Useme ukweli kabisa, ulikula ukalima ukala. Hujafunguliwa, unasema uongo wakati ulikula. Nyosha mkono hivi kwamba kwa kweli mimi nilipiga mwaka mmoja, nililima na nikapiga. Halo? Nyosha mkono tu tukuone. Na Yesu aseme amen. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Si unaona? Au yanayolia manini haya? Si kanga hizo. Nani aliwahi kutoa kanga? Kwamba 1 2 mpaka 10 hii hapo. Kuku 10 huyu hapo, sio wa kwangu. Wakianza kufa wote na utitiri. Umekuja ugonjwa, umekuja ugonjwa umeuleta wewe, si uliiba. Unataka wabaki kuku hao? Hawatabaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwaka fulani, Bwana Yesu asifiwe.
Nina.
Mtu mmoja tulikuwa Ngaya, wale walio wangekuwepo Ngaya. Mtu mmoja alikuwa na kuku na bata. Kuku wengi tena wa kienyeji na bata wengi. Siku moja akaleta kuku, walikuwa si wanne si watano, bata wanne. Tukaomba, tumaliza kuomba, tukawapeleka nyumbani kwetu. Na mimi nilikuwa ninao bata wengi. Wewe mama ndio ulikuwa unafika nyumbani unaona tulikuwa na kuku wengi na bata wengi. Huko tena naenda nawaambia watu, nimetoa tu lakini bata zangu zimeniuma.
Nimetoa tu bata zangu zimeumauma. Ilitokea nini? Utamuuliza. Alikuwa anakutana na bata wanaanguka na kufa. Kuku wote wakaisha. Alikuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua lazima tunapofundishana namna hii Marwa, mjue haya. Wewe Marwa una kuku 10, toa msio wa kwako. Unakaa na vitu vya watu, una kuku 100, kuku 10 sio wa kwako. Hizo ni za Mungu. Unakuta siku moja ila alikuwa sali hapa, alikuwa anasali sehemu huko Nyakato huko. Akaanza sasa mchungaji mimi nipelekea mayai. Akara kila siku mimi nitakuwa napeleka mayai. Na mchungaji amekwambia kila siku lete mayai. Alishakwambia kwamba leta mayai. Mimi sio kupeleka na kuku zangu. Ikapita mwezi wakazaa kuku wale wakataga mayai kama nini. Kilichofuata ni nini? Alikuta kuku wote wamekufa na pressure mwenye banda wote. Bwana chukua na hapa mbwa tu. Chukueni. Chukueni. Akaja akasema sasa. Akakutana na mwenzake mwingine akamwambia, sasa mbona kuku zangu zimekufa? Yule mtu wa Mungu akumficha akamchana. Inawezekana kuna laana ndani ya banda lako. Kumbuka ni wapi? Laana gani? Akatotolesha vifaranga. Kuku wa nini wale mnawaita wanyama? Vifaranga zaidi ya 400. Siku hii, maana sikio la kufa alisikia siku hii, imani. Siku moja tu vile vifaranga wakaingia siafu. Wakaua vifaranga vyote. Na sasa hii ni laana gani? Angalia ni wapi ulikoanguka. Mara wewe ukishafuga punda wakafika 10, sio wa kwako mmoja. Usijidai na punda 10, sema nina 9, mmoja sio wa kwako. Bwana Yesu atusaidie. Mmoja sio wa kwako, ingawa inauma. Mara nyingine Mama Doi, kuku bata 60, 6 sio wa kwako. Ila hatujui. Tunabaki ngoja nijikaze kisabuni, nijikaze kisabuni. Unavyo hivyo vitu vikiwepo, mpe Mungu vitu vyako. Mnafuga mifugo haiendi mbali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen.
Amina.
Mzee Yesu yuko wapi hapa? Mzee Yesu akitaka kufuga, kabla hajafuga anambia mchungaji, nataka nifuge 1 2 3. Iko safi. Nataka nifanye moja. Mzee Yesu ukimuuliza atakwambia. Sasa wewe umefuga sungura, hutaki mchungaji azione. Tukiziona sio kwamba tunazihitaji, ni mojawapo ya baraka za Mungu kwa mtumishi wako. Unakaa nazo tu. Mimi na sungura. Wanajua wapagani una sungura, mchungaji wako hajui. But why? Nenda kwenye Biblia ukaulize. Uliza kwenye Biblia. Haleluya. Mimi mtu mmoja alinichukua hapa, akanipeleka mpaka Nyanguge kwenda kunionyesha samaki zake. Ai, samaki. Mtumishi wa Mungu nafuga hapa samaki. Safi. Niombee tu wasije wakaja nyoka wakaziharibu hapa. Sio nyoka tu, mtu mwenye wivu kama vitu havilindwi na Mungu. Biblia inasema wewe ukilinda Mungu kama alindi unafanya unakesha bure. Yakaja majamaa yakaweka sumu tu, zitakufa. Sisi hatupendi. Ukishaokoka ukaanza kuziona baraka za Bwana, wanakutazama kwa jicho baya, watakutupia magonjwa ili usipate nafasi ya kufanya vitu vyako. Unakuwa unawaza magonjwa, miradi yako inasimama, unawaza magonjwa, watoto wako wanapata shida, unawaza magonjwa, kaenda kakija kanapitiliza, ukifanya kanapitiliza, amani unapata amani siku mbili ya tatu, unakuwa kama ulinaruzuika. Wanakuuliza wenzetu vipi? Bwana basi tu, basi tu. Haya mafundisho yafanyie kazi. Kayafanyie kazi wapendwa, wapendwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine mimi alipelekaka kwenye zizi la ng'ombe. Sasa anasema tumemaliza kuomba, anasema unajua mchungaji, nilikuwa nimetegeshea nione kama utaweka mikono juu ya ng'ombe. Maombi ndio yaomba pale, alishangaa. Sikuomba Bwana Mungu zilinde ng'ombe hizi. Maneno machache. Mungu wa mbinguni, hili ni banda la ng'ombe.
Na kutwika fadhaa zote za banda hili la ng'ombe. Hii ni mali yako Mungu, maana mali sio ya Mungu, hailindwi. Hivi wanajeshi wa Tanzania wanaweza kwenda kumlinda huyu rais wa Uganda Museveni? Ana walinzi wake. Kila aliyokoka hapa na mlinzi wake. Malaika wanaposhuka kufanya vituo, malaika wanaokulinda wewe hawanilindi mimi. Wewe na malaika wako wanaokulinda wanapofanya vituo kwako, na kwangu kuna watu wanaofanya vituo kama malaika. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kuona? Mimi kila siku nawaambiaga Mungu atusaidie. Matoto ya maskini yana akili. Matoto ya maskini huwa yana akili, yanapasuaga watu wanabaki wanashangaa. Hii amepitishaje huyo mtoto? Hana hata mia, yanapitaga tu yanaenda. Zaka sisi watu. Usiibe. Twende tena pengine. Uzion, yani hasara za kutokutoa zaka, uondoa baraka zetu mikononi mwetu. Umesema kuna wengine wana baraka mikononi mwao. Saa nyingine kuna watu wanaishi kwa ajili ya watu. Unakuta labda mtumishi wa Mungu anabebwa na mke wake, au mke wake anabebwa na mtumishi wa Mungu. Unakuta wewe hapo umeokoka, lakini kuna mtu anakubeba hata kama hajaokoka. Hivi watu wanaoajiri watu wameokoka? Hivi mpagani akikuitia ajira wewe uliyeokoka unaikataa? Amekubeba. Hapa kila mmoja ana baraka ambazo Mungu amempa. Sasa ukipewa baraka usibweteke. Yajue yaliyo ya Mungu na yajue yaliyo ya kwako mwenyewe binafsi. Haleluya. Wangapi waliwahi kuhudhuria harambee? Harambee za ujenzi wa makanisa, harambee za vyombo. Hey. Ukiwaita watu wanapenda kula, wanakula, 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 wakimaliza kula wanachokifanya unakijua? Wanatubasha. Mnasomaga tu risala eti sasa mgeni rasmi tunahitaji mixer 6, tunahitaji amplifier, tunahitaji anajibu risala, mimi nitawasaidia microphone 3. Anatafuta vitu vyepesi. Na wewe uliwahi kuitwa kwenye nani unatafuta vitu vyepesi vyepesi? Mama France, unatafutaga vitu vyepesi. Wewe unaweza kusema sasa nawapa mixer. Utatafuta tu, unajua mic inauzwa labda 50. Alafu unatafuta kingine ka elfu. Useme kwamba seti ya vyombo nawapa. Subutu. Subutu. Mara kweli uliwahi kuwa mgeni rasmi wewe? Hujawahi kuwa? Mimi niliwahi kuwa. Mimi nilitoa nilicho nacho. Hapa wananiitaga mimi, hata yeye sina endaga hapa. Nakuwa mgeni rasmi wapi naenda? Chanko bali kwa nyie wenyewe chai tulikuwa tunakwenda wote na kwaya. Mgeni rasmi uliokuwa unaona mimi nachalila, natoa kile nilicho nacho mpaka vya ndani. Shida ni kwamba tunapomiliki vitu tunajua ni mali yetu. Kwa muda umepewa, kwa muda. Jenga ufalme huko huko. Jamani, niliwaambia siku ile tulisoma juzi, wenyeji wetu uko wapi? Huko mbinguni. Mama, wenyeji wako hauko hapa, hauko Tarime, hauko Bukoba, hauko Singida, hauko wapi Tabora. Wenyeji wako huko huko. Hapa tunapita, na ndio maana kesho unaweza kujishtukia Tabora, kesho kutwa huko Arusha, huko unapita, lakini wenyeji wetu ni wapi? Huko mbinguni. Tuyafanye yaliyo ya Mungu, tusiibe. Tusiibe. Tafadhali watu wa Mungu, tusiibe. Alafu na pili nasema magonjwa hayataondoka kwako. Magonjwa hayataondoka kwako. Hizo hasara za kutokutoa zaka. Haleluya. Hivi mnasikia wimbi la sasa hivi watu wanavyojiua? Juzi amejinyonga mtu. Simesikia huko? Juzi hapo tu amejinyonga hapo. Ametokea Dar es Salaam kwamba eti ni msongo wa pumzi. Hizo ni laana. Sisi tunatakiwa tumuombe Mungu, tukatae nguvu za mauti na laana. Alafu tuwe waaminifu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mama huyu utoaje zaka wewe? Tunatoa kwa kile unachokipata. Lakini kwa nini utoe? Unamuelewa Mungu ni wa namna gani? Kuna watu wanajifanya wanamjua Mungu, hawamjui. Sasa mwizi unamjuaje Mungu wewe? Hujakombolewa. Wala tusiishi kwa maneno ya faraja faraja, tuishi maneno kutokana na taratibu za kimungu. Tuambie watu, hata wewe wafundishe watu wabadilike. Nimekwambia hivi, kama hatutabadilika tutaisababishia kanisa laana. Watu hawafunguki kutoa mali zao, kumbe sisi ni wezi, mnaiba, utoi, kanisa linabanwa, unalifunga wewe kwa sababu ya kumuibia Mungu. Sema laana zitakuwa kwenu mnapoiba. Watu hawabadiliki, watu hawajisikii kumbariki Mungu. Hivi niwaulize, pale nyumbani mko wangapi mama? Na watoto jumla ukiwahesabu mko sita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika wale watu sita, wengine hawajajua kutoa zaka ni nini. Lakini kama mkijua watatu msitoe, laana mnapeleka kwa watoto wenu. Akili inakuwa zezeta. Mtu unasikia anakataa shule. Anakataa. Hili limekuwaje? Wewe unapiga kichwa. Unaenda shule unampeleka asubuhi unalikuta limekaa. Kumbe ni laana. Na ndio maana katika maombi yetu tunatakiwa tufute laana za wazazi na laana za ukoo na laana za familia, zifutwe. Ziko laana. Hivi unafikiri mtoto anaweza kukataa shule bure? Kuna kitu, ipo sababu. Ipo sababu ya mtoto kukataa shule. Iko sababu wewe kila siku unaumwa, iko sababu. Iko sababu wewe kutokuwa na amani na furaha, iko sababu. Milango imefungwa kwa sababu ya laana. Milango haiwezi kufunguliwa kama laana bado ipo. Watu wa Mungu akimgeukia Mungu akamjua Mungu, makanisa ya kiroho ya watu wanaomcha Mungu watabarikiwa, yani mpaka mashambani, watabarikiwa mpaka mjini, watainuliwa katika maisha yao, biashara zao, watoto wao, kila watakapogusa mkono Mungu anabariki. Hatuwezi kusema tunampenda Mungu wakati tunamwibia. Haipo hiyo. Tusijifariji. Kumpenda Mungu hakuko. Watu utaona wamefungwa. Mimi labda hivi mnashangaa kama mimi. Jumapili mama, Jumapili watu wanakuta wako kama 100 na kitu huko kwenda na 50. Haya. Unaomba shilingi 5,000 watu wanaangaliana. Si ni laana hizo? Hata wangeamua kutoa senti 5 5 watu wao, sinazidi hata 10,000. Lakini mnatafuta 5,000, watu wanaela kwenye pochi humu, watu wanaela kwenye wale 5,000 mpaka mgunduize. Jamani, nani sasa tumalizie 2,000 na 2,000 yenyewe mwingine akaleta kama 200. Hizo ni laana, tusifichane. Kanisa kubwa mabiti mpaka huko watu 500 mnahangaikia, 1,000 mnahangaikia. Siku tukitoa 100,000 ndio tunashangilia. Sio kiwango chetu sisi, kiwango chetu lazima kianze mamilioni kwenda huko. Kama ni watu wa Mungu angempigia Bwana makofi. Usishangae shangae, tungeanzia kiwango cha milioni 100 kwenda huko, wala hutasikia wahitaji. Lakini kwa sababu watu wamefungwa na wanaendelea kufungwa, na sababu ya kufungwa tumegeukia upande, tukayaacha maagizo ya Bwana, tunaiba zaka na zabihu. Mrudieni Bwana, muone kama hatafungulia milango, muone kama hatawabariki, muone kama hata kueleza kitu fulani hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kumtumikia Mungu sio maneno, ni kujitoa. Haleluya. Nilikuwa naangalia Bethsaida ulikuja 2017 hapa eti 2007 au 17 16. Kumbe Mama Stadi wa zamani sana. Nilikuwa nafuatilia wote, nina kumbukumbu zenu hapa. Mama Stadi alifika hapa mwaka 2009 Na Sala Kakorani.
2009 wangapi walikuwepo hapa 2009? Tunyoshe mikono. Wamebaki wanne watano na mimi na mama mchungaji na watoto 7. 2000 na ngapi? Na tano, mama kina mama Doi. Haya.
Huyo si mama yao.
Mama Kulwa hayo? Sasa. Mama nani? Na wewe kaka muda. Bado naishi huku, nilikuwa nakujaga kwa Mkama pale, bado naenda huku kwa Kirumi. Nilikuwa naenda kwa Rubigisa sio Kirumi. Nilikuwa napita hapo nakwenda kwa mzee wangu wangapi namkumbukaga Mkama? Tulikuwa naye Mkama, sasa hivi amenunua libajaji. Huyu hapo ndugu yake na huyo jirani yake na mama Mwile yule jamaa aliyetolewa kwa alikutwa amegongwa kule. Hapo jirani yako huyu hapo. Kaka yake yuko Shamaliwa. Tunakutana naye hata jana tulimuona. Salimia tunaenda. Ni hali ya namna hiyo Marwa. Usije mtu kajifurahisha. Mimi zaka sitoagi, naendelea. Siku moja usiyojua ni kama miaka elfu. Usijifariji, tengeneza na Mungu wako. Amen. Uwa pia usipotoa zaka ulinzi unaondoka. Uwe kwenye mali zako, uwe kwa watoto wako, uwe nyumbani kwako, ulinzi huwa unaondoka. Haleluya. Tena wangapi wanatoa zaka? Ukitoa zaka unajisikia amani, alafu unajisikia siku hiyo umefunguka raha na furaha. Kwa namna hii hatuendi. Tuelezane ukweli. Namna hii itakuwa ni mark time. 24 hours mark time. 13 here mark time. Lakini sisi wenyewe mmegeukia upande, aliwaambia Malaki nabii, mmeacha maagizo ya Mungu, mnaiba zaka na zabihu. Leteni zaka kamili. Nafikiri mzee Yesu uliniomba nani, uliona ile, umeisoma? Ifuatilie ile pamphlet utaona. Sisi hawa tunasababisha magonjwa, tunaingiza vitu vya ajabu. Wake zetu hawezi kuokoka wala waume zetu hawezi kuokoka ambao hawajaokoka kwa sababu ya sisi. Nchi haitapata neema kwa sababu ya sisi. Maana sisi ndio jicho la nchi. Biblia inasema watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuomba, nitasikia maombi yao, nitasamehe dhambi zao na kuiponya nini nchi yao na kuwaletea mvua wakati. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Faida za kutoa zaka. Namalizia hapo. Faida za kutoa zaka. Malaki 3:11-12.
Amen. Tasoma kwa jina la Yesu. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
Umesikia?
Amen.
Umesikia? Hizo ndio baraka. Nchi ya kupendeza. Wadudu waharibifu hawatakuja kwako, wala mazao yako hayatapukutisha kabla ya muda. Mambo yote yako hapo. Hizo faida hizo. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Ngoja tuende tukajibu. Unatakiwa utoe zaka wapi na zipi? Waibrania 7 kuanza mstari wa pili kule na kuendelea. Anza mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Waibrania 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Soma kwa jina Yesu. Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu
Kwa maana Melkizedeki mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu
alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme,
alipokuwa akirudi anatoka vitani anakutana na Ibrahimu, inakuweje?
akambariki,
Akambariki Melkizedeki.
ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake,
Halo jamani, tulia hapo. Akamgawia nani?
thamani ya 10,
Nani? Ibrahimu anampa Melkizedeki.
Melkizedeki.
Melkizedeki alikuwa nani? Kuhani ambaye hana baba wala
Mwanzo.
hana mwanzo wa mwisho. Haya, soma 8:9 hiyo hiyo. Luka usome 8:9. Sio Luka, usiandike Luka, yani aruke mstari wa 5, wa 6 na wa 7, asome wa 8 na wa 9.
Na hapa wanadamu watapatikana na kufa hutwaa sehemu ya 10, bali huko yeye ashuhudiwaye kwamba yu hai.
Ehe. Yu hai.
Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10.
Unasikia? Hata Lawi aliyepokea sehemu ya moja ya nini? Na yeye alifanyaje?
10 alitoa sehemu ya 10.
Si tunapozungumza Lawi tunajua ni ukoo wa makuhani huo, si ndio? Walawi ndio walikuwa makuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapokea na yeye anatoa moja ya ni agano la kale hilo eti.
Ya 10. Jipya.
Someni maandiko myajue wapendwa. Haya, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Haya, twende Mwanzo 14:17.
Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Mfalme.
Ishia hapa hapo tu. Abrahamu alimpa nani? Haya, toka kupigana huyo kuhani. Amen. Akampa nini?
Fungu la 10.
Ya pesa, vitu vyote. Sasa hivi tukikwambia wewe unafikiri tunazungumzia pesa tu. Wangapi wao wanatoa hata zaka za vitu vyote tofauti na pesa tu? Unatoa mara sio yani mchele, mahindi, sio nini nini, vitu vyote unavyovipata. Kwa sababu mimi nitakwenda kuacha nafasi kidogo, utaulizana maswali hapa. Uniulize maswali kila mmoja. Vitu vyote, flora, vitu. Sasa mtu anasubiri hela tu, akipata hela ndiye anatoa.
Mwanzo 14.
Sio hela tu. Una vitu unatakiwa utoe. Mimi nina vitu natakiwa nivitolee. Mwanadamu ni mgumu hapo, ukigusa hapo wanadamu wanachanganyikiwa. Unaweza mkapata kiharusi. Unachukua umepata kiharusi kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma Kumbukumbu ya Torati sura ya 12 mstari wa 5. Soma.
Sura
Sura ya 12 mstari wa 5.
Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe wende huko. Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. Na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu ninyi na wa nyumbani mwenu, aliyokubariki Bwana Mungu wako. Usifanye kwa kufuata mambo yote tuyafanyayo hapa leo, kila mtu kama aonavyo vema machoni pake, kwani hamjafikiria bado katika raha na ulisi akupao Bwana Mungu wako.
Wako. Amen. Amesema upeleke sadaka wapi? Na zaka
Alipopachagua.
wapi? Mungu amekuchagulia wewe wapi wewe? Kitangili? Eh? Haleluya. Leo tumejifunza kwa kina sana. Nisema kama ulikuwa unapeleka sadaka zako na zaka zako pasipoeleweka, badilika. Peleka ambapo Bwana amepachagua ili alikalishe jina, maana ni makao yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Malizia na kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 14 mstari wa 22 mpaka 29.
Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maungio yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua apakalishe jina lake, zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Na njia ikiwa ndefu mno, nawe usiweze kuzichukua, kwa kuwa mahali ni mbali nawe mno, atakapochagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake, hapo atakapokubarikia Bwana Mungu wako, ndipo uzibadili zile fedha na kufunga zile fedha, uende nazo mkononi mwako hata mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako. Na zile fedha zitume kwa chochote itakachotamani roho yako, ng'ombe au kondoo au divai au kileo au roho yako itakacho.
Ishia hapo tu, watasoma wenyewe nyumbani. Umeona? Amekuelekeza sadaka hapo. Amekwambia pesa tu peke yake. Jamani, amekwambia tena wengine walikuwa wanapeleka mpaka divai na vileo kipindi hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unaona?